Nnecha, kama hauendi nakuua.
Jesus. Dada, uko serious? Dada, hautaweza kushindana nguvu iliyoko ndani yangu.
Wifi. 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 Wifi.
Abe.
Ah, wifi vipi?
Safi, karibu.
Asante. Vipi, unawaza nini?
Hapana, mimi siwezi kitu.
Unanidanganya, kuna kitu nawaza. Si uniambie.
Hapana. Ningekuwa naweza kitu hivi ningekwambia. Kwani sikwambie?
Kweli? Mbona sijakuzoea hivyo?
Hapana wifi.
Yaani kinyonge leo.
Hapana, niko sawa wifi yangu.
Una uhakika?
Kweli kabisa.
Wifi, kama hamna kitu basi ni sawa.
Sawa wifi yangu.
Vipi leo tunapika nini? Maana mimi njaa saizi inaniuma eti.
Leo kuna chakula nilikuwa nimeshaandaa.
Aha. Naona mpo mnapiga piga story mke na wifi.
Ah, kaka umesharudi?
Ya, nimerudi vipi? Mke wangu.
Abe.
Mbona kinyonge?
Hapana, niko sawa.
Dada, mimi niko ndani.
Aya, sawa kaka, mimi nipo na wifi hapa.
Habari.
Huko nzima kabisa. Yaani namshukuru Mungu kwa kweli. Nilikuwa nimeenda nimerudi. Hivyo yani.
Sawa.
Ah, mke wangu.
Abe.
Nakuomba.
Wifi nakuja.
Aya, mimi nakusubiri hapa nje.
Sawa.
Aya.
Wifi, unaanza nini wifi yangu wewe? Kila nikija wewe ni mnyonge, ni mnyonge. Nini shida? Ha? Mimi kila siku maneno yangu ni yale yale. Kila tukikutana sitabadilisha maneno yangu. Siku nitakapobadilisha maneno yangu, nione nimeshika hivi. Nakaangalia. Unakatengeneza tengeneza vizuri. Ndipo maneno nitabadilisha. Umesikia? Sio kila siku nikija hapa mara nne kwenye kochi. Ulinunua hayo? Eh? Mara sijui kwenye kioo unajitengeneza tengeneza nywele zako. Nyumba tu kunafagia asubuhi, hakuna wa kuchafua. Eh? Hata sisimizi hazitembei. Ukishakuwa na mtoto ndugu yangu, hata tusisimizi tutatuona, tutatembea tembea na kanyumba utafagia vyombo na hakuna anayechafua. Jamani, hata wakusambalua vitambaa kwenye kochi hayupo. Nimechoka na wewe. Yaani kakangu wala awe mke mwingine. Halafu leo naenda. Nitakaporudi nikimuona kaka namwambia. Sijui hakuchagua vizuri na hakuangalia. Yaani kaka bwana. Ila mke ni mzuri lakini ngoja nikamtafutie mke. Sasa wifi yangu, mimi naenda. Nitakaporudi angalau nione hata kitu kizuri kizuri hapa. Au nikiona hamna namwambia kakaangu awe mke mwingine. Wewe akufukuze kabisa. Hata kama na uzuri wako uliokuwa nao huo utaondoka. Nyumba nzuri inapendeza na vitu vizuri. Umesikia? Ah, mimi naenda.
Haya, sawa wifi, nashukuru.
Sio wifi tu nashukuru. Nataka shukrani ile yenye kitu kizuri kizuri. Hata usiponipa shukrani kwangu mimi. Sawa, mimi naenda.
Mke wangu.
Abe.
Vipi, mbona mnyonge hivyo?
Safi.
Yaani safi na hali ya kuwa mimi nakuona hauko sawa.
Ndiyo, siko sawa.
Ni kitu gani ambacho kinakunyima furaha mke wangu?
Wewe unadhani labda kitakuwa nini? Wifi mwenyewe kila siku ni kunisema. Yaani yeye hajali chochote, ni kunisema, kunisema. Na nikiangalia hata mimi mwenyewe kwa upande wangu ni miaka kadhaa imepita. Ha? Sijaona dalili yoyote ile. Yaani haipo kabisa, sijaona. Mimi nadhani furaha labda nitaitoa wapi?
Mke wangu,
Abe.
najua jinsi gani unavyojisikia.
Ndio.
Lakini hebu elewa kwamba hivi vitu ni vitu vya muda kabisa. Na usikae kinyonge kiasi hicho, maana utafika mahali mpaka utakufuru.
Sawa.
Yaani labda nikwambie kitu ambacho ukijui mke wangu.
Niambie.
Wewe mke wangu ni mrembo sana.
Asante.
Na nafikiria pia Mungu aliyekupa wewe urembo, akakupa heshima, akakupa utu. Mungu huyo huyo tukimuomba lazima tu atatupatia mtoto. Ni jambo la muda. Relax mke wangu, sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Sasa baby, mimi naenda kwenye mihangaiko yangu.
Sawa.
Baadaye narudi, sitachelewa leo.
Sawa, ujitahidi kwa kurudi.
Sawa baby. I love you.
Nakupenda pia.
Okay. Hello. Wewe. Tulia basi hapo. Vipi?
Ndoto mbaya.
Ndoto mbaya?
Nimeota ndoto mbaya.
Ndoto gani tena hiyo?
Nilikuwa msituni kaka, kuna mavitu yananifuata yananikimbiza kimbiza kama mavichwa vichwa. Yaani kaka, ndoto mbaya wewe. Ndoto mbaya kaka.
Sikiliza. Usio unapenda kulala mchana alafu uwe ni mtu ambaye unapenda kuomba. Mbona kila siku nakuelekeza hichi kitu?
Wewe kaka, unavyoomba wewe basi niombeage na mimi.
Ni lazima pia wewe uombe, kwa sababu kuombewa tu peke yake haitoshi. Sawa? Nenda kalale ndani.
Kaka, kulala tena.
Nenda kalale ndani. Sasa mbona kitu naacha?
Unagonga kumbe upo. Ehe.
Ndio nilikuwepo ndani.
Nashukuru kakangu kwa kukuona. Ujio wangu hapa ni kitu kimoja. Toka wazazi wetu walivyokufa walituachia ile mikoba. Sasa naona kakaangu unatuachia. Kwa nini unatuachia si wenzio wakati wewe ndo mkubwa? Na dada amenituma hivi nije nikwambie kuwa yeye ana miaka 10 kule msituni. Sasa amesema mguu wako mguu wa kwangu, twendage msituni, akakukabidhi ile mikoba. Wewe unasemaje kakaangu kwa hili swala jamani? Yaani wenzio tunaumia peke yetu. Lakini kakaangu, kitu kingine, umeoa mke mzuri, ni mrembo, lakini hazai.
Dada, ishi hapo kwanza, maana nimekusikiliza, naona sasa unakuelekea unavuka mpaka. Na swala la mke wangu mimi kuto kuzaa, nyinyi ndio mnajua kila kitu, nyinyi ndio mmemfunga mke wangu.
Una uhakika gani kuwa tumemfunga mke wako sisi?
Sijajua mnamaanisha nini kufanya hivyo, lakini ninakuomba dadangu, nenda kamwambie na huyu kwamba siko tayari kurithi uchawi, na hata siku moja sitakaa nigeuze nia, mimi na Mungu wangu milele. Kwa hiyo unaweza ukaenda, sipo tayari hata kukusikiliza unachoendelea kuongea, kwa sababu kama wewe ndio chanzo cha yote katika familia yangu. Mke wangu anakosa amani, mke wangu anakosa raha, muda wote anakaa mnyonge. Nyinyi ndio sababu mmemfunga kizazi chake asipate mtoto kabisa. Ninajua
Kaka, si mkeo hatujamfunga wala nini, lakini muulize vizuri alikotoka, mwenendo wake ulikuwa ni mzuri ha? Usione vitu vizuri vizuri ukafikiri ni vya kuchukua. Angalia sasa matatizo. Sasa kaka, mimi mguu wako mguu wangu, twende msituni. Dada amesema twendage wote, atanionaje naenda peke yangu?
dada, nakuheshimu, na kitu usichokijua mimi ninaelewa kila kitu kinachoendelea, kila mnachokifanya ninajua. Naomba uende, mwambie siko tayari kabisa.
Kaka, sasa yaani naona umeshaanza kutupanda kichwani. Sasa sikiliza, naenda. Ila kaa ukifikiria kitu utakachokutana nacho. Usianze sema hao dada sijui nini, hatukusaidii ng'o, baki na mguu wako.
Sasa hatua aliyefikia Nnecha, acha nikapambane naye mimi mwenyewe.
Malikia, utamwingia vipi Nnecha? Nnecha haingiliki.
Natumia mke wake, namwingia mke wake, nampiga Nnecha.
Sawa Malikia.
Nishike mkono tuondoke.
Wa milele milele, Mungu wa baraka ni Yesu Bwana. Wa milele milele, Mungu wa baraka ni Yesu Bwana. Anasumbukia maisha yetu, anasumbukia maisha yetu, anasumbukia maisha yetu, anasumbukia maisha yetu. Mungu wa baraka ni Yesu Bwana. Wa milele. Fagio hiyo mzito. Ehe. Sasa inabidi niimbe wimbo mmoja. Niimbe wimbo wa Zuchu, ule wimbo wa Hani. Na mpenzi wangu Hani, simuoni tafulani, namwita Hani, haonekani. Hani! Hani! Hani mwenyewe hayupo, sijui ameenda wapi.
Mke wangu,
Vipi? Asubuhi asubuhi tunarudiana nyimbo.
hivi ni masikio yangu au naota? Mbona sikuwa nakusikia unaimba nyimbo kama hizi?
Wote ulichokiona ulichokisikia ndivyo ilivyotokea.
Wewe ni nani na umefuata nini hapa?
Usinisogelee tafadhali, usinisogelee.
Hivi? Kwa hiyo umehisi ukiutumia mwili wa mke wangu sitakutambua?
Mimi sijali,
Dada. Kwa hiyo umeona ni sawa umtumie mke wangu kutaka kunizuru, si ndio?
Mimi sijali umetambua au uwe hujatambua. Nnecha, tunaenda msituni.
Lakini nakumbuka ulishamtuma dadana aje aniambie kwamba nahitajika huko msituni. Umekaa huko ni miaka 10, sawa, sikatai. Lakini mimi siko tayari kulisi uchawi. Alafu mimi nimewaacha mna maisha yenu huko. Eh? Siwafuatilii, lakini nyinyi kwa nini bado mnataka mnaniandama? Kwa nini dadangu?
Nnecha, kama hauendi nakuua.
Jesus. Dada uko serious? Dada, hautaweza kushindana nguvu iliyoko ndani yako. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, nipo kinyume na wewe adui uliyesimama kwa ajili ya kuisambaratisha familia yangu. Ninakwenda kinyume na wewe. Ninakupiga mapigo matakatifu. Ninakupiga mapigo matakatifu katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Moto wa Yesu Kristo. Ninakusambaratisha ewe mwovu. Katika jina la Yesu Kristo. Moto wa Yesu Kristo. Pokea fahamu zako sasa. Na kurejeshea fahamu zako. Pokea fahamu kwa jina la Yesu. Pokea fahamu kwa jina la Yesu.
Mume wangu, nini kimetokea? Dada yako?
Ndio, alikuja dada hapa akautumia mwili wako kutaka kunizuru mimi. Kwa hiyo tuna kazi kubwa sana ya kufanya mke wangu. Lakini nachomshukuru Mungu kwamba niko hai. Sijazulika. Na haya mambo ni muda mfupi sana umebakia, yataenda kuisha.
Sawa, nimekuelewa.
Okay. Sasa basi endelea na usafi, mimi niko ndani.
Sawa. Wifi. Wifi jamani, umefikaje wifi? Wifi. Umefikaje? Wifi umefikaje? Jibu basi, hivi umefikaje? Ah, samahani usinisogelee. Niambie kwanza umefikaje? Umefikaje wifi? Wifi, niambie japo, yani umefikaje?
Unaongea na nani?
Wifi, naongea na wifi ana.
Yuko wapi?
Wifi huyo hapa.
Umeanza kuwa mwongo siku hizi.
Wifi mi, wifi huyo hapa. Nashangaa cha ajabu amekuja tu.
Yuko wapi? Mimi simuoni. We mwongo wewe.
Wifi huyo hapa, wifi ana.
Si ukuta tu.
Jamani.
Si unaona? Ukuta tu. Hai, yuko wapi?
Wifi alikuwepo hapa.
Inaonekana wifi ulipokuwa mdogo dawa ya degedege ukunywa.
Wifi alikuwepo hapa. Mimi sio mwongo wifi, sio mwongo.
Yuko hayupo wifi, mimi simuoni.
Wifi alikuwepo hapa.
Yuko wapi sasa?
Wifi sio hapa amerudi.
Wewe wifi mwongo wewe.
Jamani
Changanya ujue.
Yaani wifi yupo.
Wifi, mimi naenda zangu ndani bwana.
Jamani. Wifi. Sasa nikae tu. Niende kusoma zangu Biblia.
Wewe chagua moja, kufa au kuachana na kakangu. Umenielewa? Nitarudi kuchukua majibu yangu.
Jamani. Sasa
Nimeenda kwa Nnecha, amegundua kuwa ni mimi. Acha tukusanye nguvu tumpige huko huko.
Sawa Malkia.
Jina la Yesu ni ngome yangu. Mke wangu vipi? Wewe mbona sikuelewi, kuna shida gani kwani?
Ufiana.
Wifiana amefanyaje sasa?
Ufiana alikuwepo hapa.
Alikuwepo hapa?
Alikuwepo.
Na amefanyaje sasa huyo Wifiana? Maana sio kawaida hivi.
Ufiana alikuja.
Yaani alikuja na tulia alafu unielekeze, yani nini kimetokea? Manake Wifiana ni unanichanganya.
Ufiana amekuja hapa.
Ehe.
Amesema hivi. Amesema yeye eti nikuache wewe au kama sitaki kukuacha aniue.
Yaani ndo amekwambia hivyo?
Amekuja amesema atakuja kuchukua majibu.
Sikiliza mke wangu, leo ni mwisho wa yote.
Sasa mwisho wakati amesema anakuja kuchukua majibu.
Usijali. Nenda ndani, leo ni mwisho wa kila kitu.
Ndani Ufiana atakuja.
Kama nipo hapa mimi, hawezi kuja kabisa. Hili anga limefunikwa, hawezi kusogea hapa.
Sawa.
Nenda ndani. O Baba wa mbinguni, wewe ndiye uliyeketi mahali pa juu palipoinuka. Asante Mungu tena kwa neema na kibali kama hiki cha kipekee. Ni neema pekee umeona ni bora unijuze haya ambayo yanakwenda kujiri sasa. Asante kwa kunijulisha kwamba maadui zangu wamejipanga, wameniandama wakitaka kunidhuru. Lakini Yesu, ninaamini katika hili huwezi kushindwa. Ndivyo ninaamuru majeshi yako kutoka mbinguni, Mikaeli na Gabrieli washuke wakapambane katika hii vita. Peke yangu siwezi kabisa. Ninaamuru sasa nguvu kutoka mbinguni ikafanye mashambulizi katikati ya kikao chao, ikafanye mashambulizi katikati ya kikao chao. Oribo sanda bobo shaka borieke ribo bobo saka baba ribo, katika jina la Yesu Kristo ninatuma sasa mashambulizi katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo ninaamuru sasa kila kilichoibiwa na kikarejee nyumbani kwa mtumishi wako. Furaha iliyoibiwa ikarejee nyumbani kwa mtumishi wako. Nipo kinyume na nguvu za giza, nipo kinyume na mamlaka za kuzimu. Wale maadui waliposimama wakasema sasa na tumkomeshe, namna simamisha majeshi kutoka mbinguni yashindane nao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. We Mungu unaweza sana.
Nitamani sijui nimwambie mwenyewe. Yaani na ehe, kaka bora nimekuona.
Aha.
Eh.
Vipi, mlikuwa wapi? Maana nakuta mmefunga mlango.
Kaka, nimetoka hospitali.
Umetoka hospitali unaumwa?
Hapana, mi siumwi, ila wifi alikuwa anajisikia vibaya, nikaamua nimsindikize hospitali.
Mke wangu, vipi?
Wifi mwambie haraka haraka.
Sasa yaani siwaelewi.
Au wifi, mi naomba kwanza funguo niingie ndani, niwaache kabisa.
Yaani
Sawa.
Bye.
vipi? Mbona leo una furaha sana?
Yaani na furaha sana.
Tushirikiane hiyo furaha.
Nataka kushiriki?
Nishirikishe hiyo furaha na mimi angalau nifurahi.
Sawa, nitakwambia.
Niambie.
Sijui nianzie wapi.
Yaani unanipasha?
Habari zenyewe moto moto.
Niambie.
Nimetoka hapa, nilikuwa sijisikii vizuri, yaani nilikuwa nikamwomba wifi yangu labda anisindikize hospitali. Nilipofika kule nikakutana na nesi. Nesi aliponifanyia vipimo ikaonyesha mimi ni mjamzito.
Mke wangu, wewe ni mjamzito?
Ndio, nesi amethibitisha.
Yaani ni habari njema sana hizi unajua. Yaani kwa mimi sio muda naenda kuitwa baba.
Yes.
Mke wangu, nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Hatimaye Mungu amejibu maombi yetu.
Hakika
Aisee, jambo la heri sana.
sana.
Nakupenda mke wangu.
Hata hivyo nashukuru kwa kunivumilia mke wangu.
Usijali, mimi nilikuwa najua kwamba ninapitishwa katika vipindi vigumu kupima ni wapi nimetoka na ni wapi ninaelekea. Ndio maana mara nyingi nilikusihi mke wangu uwe mvumilivu, na nikakwambia Mungu amekupa urembo, kakupa heshima, alafu yaani ashindwe kukupa mtoto. Nilikuwa najua haiwezekani.